Kwa majina naitwa Caroline Tizeba, nafanya kazi na mtandao wa mashirika yanayotoa huduma msaada wa kisheria TANLAP. Ofisi za TANLAP ziko Dar es Salaam na tunafanya shughuli nyingi ikiwemo shughuli ya kuwajengea uwezo watoa huduma msaada wa kisheria, yani paralegals, lakini pia tunafanya kazi ya kuratibu huduma msaada wa kisheria. Niko hapa leo katika wilaya ya Ludewa kutekeleza mradi wa Mwanamke Imara. Mradi huu unatekelezwa na mashirika manne. Shirika la kwanza ni TANLAP ambao unatekeleza eneo la haki, upatikanaji wa haki, lakini pia mradi huu wa Mwanamke Imara unatekelezwa na shirika la Taula. Taula inatekeleza eneo la uongozi, kuwawezesha wanawake na vijana kushiriki katika nafasi za uongozi, lakini pia KUYECO inatekeleza eneo la kuhakikisha wanawake wanawezeshwa kiuchumi katika vikundi mbalimbali, na eneo la nne inatekelezwa na WiLDAF katika kuhakikisha kwamba nakomesha vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na vijana. Kwa leo hii tuko hapa kutoa huduma msaada wa kisheria katika wilaya ya Ludewa. Kwa kweli changamoto ni nyingi, mpaka sasa tumegundua kuna shida ya migogoro ya ardhi, masuala ya mirathi pamoja na ndoa, pamoja na ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo rai yetu ni kwamba wananchi waendelee kujitokeza kwa ajili ya kupata huduma bure. Tuko hapa mawakili pamoja na paralegals kwa ajili ya kuwahudumia. Tunaamini kupitia huduma hii ya msaada wa kisheria wananchi wengi watapata kutatuliwa matatizo yao, ikiwa ni pamoja na kuwasaidia kuandika nyaraka kupeleka mahakamani. Vile vile kama kutakuwa kuna changamoto yoyote, kama kuna mwananchi yoyote anahitaji wakili, tuna ofisi zetu ndogo Njombe chini ya shirika la WiLDAF. Wananchi hawa wanaweza kupitia paralegals wetu wakapeleka malalamiko yao na wanaweza kusaidiwa kupitia mawakili wetu ambao wako Njombe.
Naitwa Cecilia Leopold Mwinuka, natokea Ludewa, ila nimekuja tu kwa ajili ya nani za mirathi ya mdogo wangu alifariki mwaka 2007. Sasa mpaka leo ipo kimya, nimefuatilia lakini nimeshindwa, nimeamua tu kuacha hivyo hivyo. Sasa niliposikia leo mnaongelea pale, nimeamua nije nisikilize.
Naitwa Melkizedeki Amos Mtitu. Mimi ni nakuja kwa ajili ya ishu ya nani mikataba, maana nilikuwa mnazungumza kwamba mnatoa msaada wa kisheria, na mimi nina tatizo kwamba nikiwa nafanya kazi na watu labda kunakuwa kuna hali ile ya nani ya kutokujua aina zile za mikataba ambao nimeshafanya nao wale watu, kwa kwenye malipo nakuwa nasumbuliwa. Kwa nilikuwa nahitaji kujua aina za mikataba pia na jinsi sheria inavyoligusa hilo swala la mikataba.
Naitwa Monica Mchilo, ni diwani wa kata ya Ludewa. Kwa kweli hili shirika la msaada wa kisheria limetupa faida sana wilaya ya Ludewa. Kwanza kabisa linatoa elimu. Linatoa elimu juu ya mirathi, elimu juu ya mambo mbalimbali, elimu juu ya umiliki, na pia wanatatua migogoro. Tulikuwa tunapata makesi mengi, lakini baada ya hili shirika makesi kwa kweli yamepungua kwa kiasi, na mengine kwa kweli yanaishia huku huku chini, ni kesi chache ambazo zinafika mahakamani. Kwa hiyo wana msaada mkubwa sana katika wilaya yetu ya Ludewa.